Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu kwenye taarifa za alasiri. Baada ya kesi ya takriban shilingi bilioni 7.4 kuweza kufutiliwa mbali, naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kupata afueni kiasi hadi mchana wa leo ambapo ameweza kubandikwa kesi nyingine, kesi ya ulaghai wa ardhi ambapo inasemekana ya kuwa Rigathi Gachagua ndiye mmiliki wa ardhi inayodaiwa kunyakuliwa mjini Nairobi. Kulingana na gazeti la The Star, afisa mkuu kutoka Wizara ya Ardhi amefunguka ya kuwa Deputy President Rigathi Gachagua ndiye mmiliki wa ardhi ya kiasi shilingi bilioni 1.5 yenye mzozo mkali katika kaunti ya Nairobi. Inasemekana ya kuwa ardhi hiyo ina mzozo wa kuweza kunyakuliwa naye Rigathi Gachagua, na hadi wa sasa ukweli haujaweza kufahamika. Nikirejelea taarifa hizo zilizoweza kunukuliwa na gazeti la The Star, nikinukuu ilisema hivi: Deputy President Rigathi Gachagua owns shillings 1.5 billion disputed city land, court told. Hata hivyo, ilifunguka ya kuwa mahakama imeweza kufikishiwa kesi ya kuwa Rigathi Gachagua ndiye mmiliki wa ardhi kaunti ya Nairobi yenye mzozo wa ulaghai, ardhi yenye kiasi cha shilingi bilioni 1.5. Hata hivyo, hapo awali Rigathi Gachagua aliweza kufunguka ya kuwa kesi ambazo ameweza kubandikwa ni kesi alizobandikwa juu ya ugomvi wa kisiasa na serikali iliyoweza kupita. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi za kesi mpya iliyoweza kubandikwa juu yake naibu rais Rigathi Gachagua? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.